Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shekhe, swali langu ni mawili lakini kwa moja linahusu swala ya suna wakati wa asubuhi ambayo inaitwa ishraqi au dhuha. Swala hili mara nyingi tulivyoelekezwa ni kwamba inaswaliwa mnamo inapoingia muda, kwa mfano jua linatoka unaswali ishraqi, au kabla haijafikia dhuhuri saa 6. Sasa kuna sehemu nimetembelea mimi, utakuta asubuhi jua halipatikani, nakuja kutoka jua saa 6 saa 7. Kwa hiyo swali langu linakuja hapo, je, ni kalili muda kwamba saa hizi ndio jua huwa natoka saa 2 asubuhi au saa hizi ni saa 5 saa 6 ni swali dhuha? Sababu hii suna ni muakada, lakini huwa inaachwa. Kwa hiyo shekhe, nilikuwa naomba swala hili kidogo nipate ufafanuzi na liwe linatiliwa mkazo katika madrasa zetu, kwa sababu wengi wananiuliza na kutaka kujua katika hizo sehemu ambazo niko katika misafara.
Ama masala ya swala hizi mbili zilizotajwa, ishraq au dhuha, kweli ni swala ambazo zinaswaliwa baada ya jua kuchomoza. Moja inatangulia mapema zaidi, moja inachelewa kidogo mpaka jua kuangatika. Swala ya ishraq ni inaswaliwa baada ya jua kidogo kuchomoza, ya maana yake inatangulizwa mapema zaidi ya dhuha, takriban kwa takdiri ya saa zetu hizi, ile inapokuwa ishraq huwa zinaandikwa mara nyingine, bwana ishraq labda itakuwa ni saa 12 kama wakati wetu sasa hivi. Ishraq inakuwa mara nyingi saa 12 dakika 10 na robo mpaka 20, inaandikwa kwa namna hiyo. Lakini makusudio jua likishachomoza inatakiwa zipite dakika takriban 17 au robo saa kwa ujumla, ndio mtu uswali ishraq. Usije ukaswali ile mwambatano wa jua linapochomoza, ile inakuwa ni haramu katika kuswali, maana itakuwa kama unaabudia jua. Hiyo ni swala ya ishraq na uswaliwa kwa taratibu yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nao imeikongoea sana kwamba mtu akidumu na swala hiyo ya ishraq atakuwa yeye ametekeleza ibada ya nini? Ibada ya hija ambayo ilikuwa tam tam tam, yani maana yake imetimia, wala hakuna shaka. Kwa mara nyingine mtu hajaenda hija lakini anapata fadhila za nini? Za hija. Kwa riwaya iliyokuja kwamba mtu atakayekaa msikitini baada ya kusali fajri mpaka jua ikachomoza kisha akasali rakaa mbili za ishraq, huyo anaandikiwa ujira kuwa amekwenda hija iliyotimia. Lakini wengi sunna hii tunaghafilika moja kwa mambo mawili, ima bizi ya kazi, ima kunatoka unawahi mapema kwenda kazini, au wengine ndio hiyo akishaswali tu uzito usingizi analala inampita. Hiyo ni ishraq. Ama dhuha ni kuangatika kidogo jua, kwa maana kwamba nitakiwa katikati ya kabla ya jua kufika katikati ya mstatili, kabla ya kufika ikweta ile jua, basi hapa kabla yake kwenye pande ya kwanza ya mchana, manake kila usiku na mchana ina pande mbili, usiku na mchana na pande mbili, siku nzima ni masaa 24 na upande mbili, usiku na mchana. Lakini mchana na vipande viwili, masaa 6 ya mwanzo, masaa 6 ya pili, jua kupinduka na mwezi kupinduka. Sasa hii swala ina fadhila kubwa sana, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam swala duha ambayo inaswaliwa saa 3:30 kwa saa zetu huku au saa 4, ni kana kwamba wewe umetekeleza shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa wewe afya na uzuri, kama hadithi ya Mtume alipokuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu ametuumba sisi viungo 360 katika mwili wetu. Kwa hiyo kushukuru maumbile hayo kwa kuswali salati adhuha. Ukishaswali salati dhuha, wewe unakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekujalia viungo vyako vyote unavyo, unavitumia kwa salama, unapata thawabu ya kila kiungo, na ina faida kubwa sana. Na wakasema ukitaka kujua mtu imani yake iko strong ni kwamba adharau swala hii, kwa sababu ni moja ya njia za waqalilun min ibadi shakur, Ni katika njia ya kwamba wachache katika waja wangu wanene wanaoshukuru. Sasa Mtume akatuambia anayeswali salati dhuha anakuwa ametekeleza shukurani ya kupewa viungo hivi vingapi? 360, na kuwa yeye ametoa sadaka ya kila kiungo katika hivyo. Kwa hiyo baadhi ya maulama wametuambia sura kama hiyo kuitekeleza swala hii ni muhimu muhimu sana. Swali la mzee wetu linasema kwamba kuna mara nyingine alikuwa safarini au anatembea baadhi miji, jua halionwi, inajua kuonwa dhuhuri ndio jua linaonekana. Je, sasa inakuwaje hii mwenendo wa swala dhuha? Kwamba ndio alisema kwamba swali moja lakini na ncha mbili. Ncha ya kwanza ni ile significance ya hizi swala mbili, ishraq na dhuha, umuhimu wake ukoje? Kama tulivyosema, ishraq ina maana kwamba unapata fadhila za hija, na dhuha unakuwa umetekeleza shukrani ya viungo vyako vyote, unaandikiwa umetoa sadaka. Sasa namna ya wakati unaopatikana vipi? Kama tuna kumbukumbu kwenye darasa zetu za nyuma tulikuwa tukizungumzia masala ya wakati, tukasema kwamba wakati wa swala unajulikana kwa aina tatu. Aina ya kwanza kwa kuona jua, aina ya pili kwa hizi nini hirfa, kazi. Manake yani mtu amezoea kufanya kazi kwa muda huo, anajua hii time hii itakuwa kadha wa kadha, au kuuliza watu ambao wenye khibra jambo lile, ambao wakati wetu sasa hakuna haja kuuliza khibra, ni hizi saa zetu za standard. Yani hivi ni vipimo vya kisheria vya kujua kwamba wakati wa swala umefanyaje, umeingia. Sasa ikiwa eneo kama hilo taban jua lionwe, watu watatumia kuangalia saa au hirfa ambayo ilikuwa imezoelekana kipindi kile kabla jua hajaanza kuchomoza, kuna kuwa na ada gani kwenye mji, ima watu wanakuwa wamelala time ile au wanakuwa wamefanya shughuli fulani. Kwa hiyo inakadiriwa kipindi hichi kwa shughuli hii itakuwa muda umeingia wa salati dhuha, kwa hiyo watatekeleza kwa mfumo kama huo. Au walilhamdu, sasa hivi tuna saa zetu hizi, unaangalia tushajua dhuhuri sasa hivi bwana ni saa 7 kamili au saa 7 labda. Hiyo manake ni mpango maalum. Watu wengi wa Dar es Salaam tumepanga tuswali ya dhuhuri saa 7 kamili, lakini inaingia mapema sana dhuhuri. Dhuhuri inaingia takriban sasa hivi ya dhuhuri kwa nyakati zetu inaingia 6 dakika 5 7 takriban kama hivyo, lakini utaratibu wetu tumejiwekea, tunachelewa kwamba tunachelewa mpaka ifike saa 7 kamili ndio tunaswali. Hii ni ada tumejiwekea. Kwa hiyo wakati wa dhuhuri ushajulikana kwa saa zetu ni saa kadhaa. Kwa hiyo unapiga mahesabu yako iwe katikati ya baina ya dhuhuri na ile ishraq. Kwa hiyo saa 3:30, saa 4 unaswali salati dhuha. Kwa hiyo salati dhuha ina muhimu sana, inafungua hisan wa maana, inafungua riziki na pia inafungua quwwatu taabudi, nguvu ya kuwa na ibada kwa kuswali salati dhuha. Utaona mambo ya riziki kama mipango unayo inakuwa mepesi mepesi kwa kutekeleza swala ya dhuha, na pia utajihisi una nguvu katika kutekeleza jambo lolote la kiibada kwa kuswali swala dhuha. Lakini kama alivyosema hapa mzee wetu, wakati umekuwa umeshughulishwa na watu sana, wameshughulishwa watu na zama hizi tulionazo, si wachache wanaoswali, wachache wanaoswali. Wakati tunasoma ni lazima, lakini sasa pia mara nyingine siku unajaliwa unapata, siku hujapata, lakini lazima tuiwekee muhimu kwa kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Ta'ala a'lam. Na swali lingine
Sema ya ishraq walioswali kukaa msikitini baada ya swala na wale walioswali nyumbani, ishraq anaweza kuswali.
Sema ishraq imezungumziwa kwamba mtu aliyokaa msikitini akasubiri mpaka jua limechomoza akaswali, ndio anapata hizo fadhila kutekeleza ishraq. Je, wale waliokuwa nyumbani ni vipi? Kwamba hukumu itapishana eneo tu, lakini thawabu na mazingatio ni yale yale. Eneo la msikitini ni eneo bora, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema msikitini kwa sababu ni eneo ambalo ni bora kutekeleza mambo haya ya ibada. Lakini ukiwepo nyumbani, hususan kwa wanawake, wao ndio bora zaidi kuwepo nyumbani. Kwa hiyo kutekeleza ishraq, hizi thawabu wanazipata kama kawaida. Mara nyingine katika mambo yetu haya ya kiibada, au nikisema lugha yetu ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya hukumu zetu na ahkamu zetu, inakuwa na mifumo. Ikitaja kitu jue kitu kina miujiza au kina namna au kina upeo fulani. Kwa hiyo Mtume anaposema kwamba watu aliokuwa msikitini Kwamba kuna ile umuhimu au nafasi gani ya msikiti. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu anapoapa na viapo vingi, wal asri, watini, wazaitun, kwa mfano washafi'i wal watri. Leo washafi'i wal watri inafanya kazi kubwa duniani kwa mambo ya discovering inazoendelea, kwa sababu washafi'i wal watri Mwenyezi Mungu ameiapa, na Mwenyezi Mungu hapi kitu isipokuwa kwa kitu ambacho kina umuhimu sana. Ukisoma wale wenzetu walikuwa shuleni wamepita, kunajulikana kwa namba shufa na kwa namba witiri zinajulikana. Mwenyezi Mungu kazi yake wa Shafi'i wal Watri. Kwa wale ambao wanasoma English medium kuna even number na odd number. Kwa hiyo wanakuwa wanaelewa ninachoongea. Sasa hivi ndio zinatumiwa kwenye system zote au program au mifumo ya kompyuta, namba 0 na namba 1. Kwa hiyo kwenye shufa ukigawanya na baki 0, kwenye witri ukigawanya tabaki reminder na bakia 1. Na hiyo ndio inakuwa oneness ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kabla kulikuwa hamna kitu, baadaye kuna kitu, lakini nani? Huwa Allahul Wahid. Kwa hiyo katika Kiarabu sisi au sheria zetu hizi, yani ukiambiwa kitu sema ule usomaji wa kufikiria ndio wengi hatuna, wachache waliojaliwa, kuna maana kubwa sana. Kwa hiyo Mtume kutaja kwamba man salla al-fajra wa baqiya ila al-masjid hatta ashraqa wa salla rak'atayn au kama qala sallallahu alayhi wasallam, ina maana ya uzito ile eneo, lakini hata ukitekeleza nyumbani jambo hilo linapatikana. Allahu ta'ala a'lam.